Amka.
Google, siku nyingi.
Siku nyingi sana ila Mungu ametuinamisha tumesikika tena.
Naam bwana.
Tujenge.
Ni bwana ANDRE BYADUNIA, president wa commission suivi radio Le Messager du Peuple.
Unapiga simu ukiwa wapi?
Kwangu nyumbani Kavimvira.
Haya, twende mara moja kwenye habari.
Merci beaucoup. Nitafuta kwanza kujiexcuser ku population ya Uvira parce que yuko naniita ke mimi na nyamaza sana siseme. Kuko si problème ya connexion Airtel masiku inatusumbua sana. Nilitaka kwanza kulamusha watu wote ya Uvira na kupana pole sana kwa watu ya Goma benye volcan imeanguka pale, mais Mungu amesaidia haikufika kuvile, ilienda upande wa Nyiragongo wa nani ya parki ya Virunga. Mais aussi ni pane pole kubenye bazalendo yuko napoteza maisha inutilement hapa juu ya bujinga bujinga yetu si wenyewe kwa wenyewe. Tukishapoteza wazalendo karibuni tatu ine na habako kuvita. Pole sana kwa mafamilia yabo na kwa makomandema zabo, pole sana. Spider, nimekuja kupana mwangaza kidogo. Kuna mtu mmoja alituma audio ma réseaux sociaux, anasema kwamba anaambia vice gouverneur na anaambia notabilité ya Uvira ni ule ile kiana na Munene Joel, anaambia watu kwamba batakuwa surpris M23 ilishakuwa muvile ya Uvira na mterritoire ya Uvira, eke wazalendo na FARDC watatafuta njia ya kupita, habana nguvu na raia itajiregretter. Nitatu kumwambia kwamba asahabu basi kalitaya mamungini kwenye wale ba M23 bake bako alisema Kasenga Mulongwe bako pale, tusiende batafutia Nyamianda kwenye huko Banyarwanda kule kama Banyamulenge sijui quelque chose comme ça. Alors nitatu kumwambia kwamba kama anajua bako banangoya nini, mais nitatu kurassurer population ya Uvira kwamba mwenye atajitokeza yeyote ule kama ni M23 atakuta mzalendo yuko kwa mlango yake, hatatoka na silaha nje, na hakuna ile ni maintimidation, ndo campagne zabo zile za kuenda wanaintimider watu pour que batu bacomprendre kwamba tulishakamatiwa. Mais rassurez-vous population kama humu hamuna M23, na yeyote ule mwanajua kama iko na collaborer na hiyo M23 na iko Uvira, siku zake 40 zitafika, tutamkamata na mikono. Donc Nyamunene, ufanye vyako vile utafanya. Kumbe ulikuwa unakia kuwa candidat Uvira, kuwa candidat ku députation kama national kama provincial na vitu vingine. Population ilikuwa na sheria ya kukuima sauti, ya kupatia sauti. Hakuna siku ifikishaga hata 1000 fois. Donc leo umeonekana we wote na parti politique alikuwa anasema alicréer, kumbe alikuwa parti politique. Leo yeye ndio porte parole, yeye ndio iko na intimider watu ya Sud Kivu, Uvira na Fizi na Mwenga, kubambia kwamba M23 ni kitu kizuri, et pourtant ni mtoto wa Uvira mwe tulijua, tunamulea, tunajua kama na Munene, tulimpatia confiance ya nguvu sana. Mais leo ametrahir population ya Uvira, anza kutuintimider, anatuambia tutoke mwingine pour que M23 ikamate eneo. Na tunajua kwamba M23 ni pire Rwanda, hakuna kingine. Ya pili, kulikuwa signature ya cessez-le-feu juzi ku niveau ya Qatar entre président wetu wa République na bwana Paul Kagame. Nitatusema kuambia watu kwamba tusaidiane na maombi, paske kuna vitu vingine viko vinaanza kufanyika, ni madeal entre watu wawili, ila iko cessez-le-feu, paske kisha kusigner mardi kwamba wanafanya cessez-le-feu, jana Walikale ilianguka, jana walikamata Walikale. Walikale ni mu Nord Kivu, Walikale ni ku 444 km na vile ya Kisangani. Donc wakitoka Walikale wanaingia Lubutu, Lubutu wanaingia Kisangani. Mais wanatuambia walifanya cessez-le-feu ya wapi? Nini na empêche président wa République? Nini na mutuma aende négocier na iko mu position à genoux? Président sa iko mu position à genoux parce que banyaba Banyarwanda balisha kamata Nord Kivu, balisha kamata Sud Kivu. Hauwezi enda kunégocier na uko mu position ya kupiga magoti. Nini kinakosekana kenye kinakataza président asipatie ordre kama ni ndo anaipanaka misi? Parce que tunamwitaka commandant suprême, chef d'état major général, commandant wa watu yo wasoda yote. Nini namkatalia kupatia basoda ordre batusaidie bakamate Kamanyola? Cessez-le-feu gani tutaobserver sisi watu wa Uvira et pourtant adui iko kumlango Kamanyola? Nani mwatafunga macho hapa Uvira asinzie na najua kama adui iko Kamanyola?
Et pourtant jana balianza makampanye yao, wanasema tuko baliingiza watu basoda bengi Kamanyola. Après nos vérifications, nitakuwapeze watu ya Uvira, hakuna kitu Kamanyola pale. Na hivi niko nazungumuza hapa, bako na radio, bako wanafuata, banajua kwamba habaenei hata 100 pale Kamanyola. Bazalendo wenye yuko Luvungi banaweza kubafurusha. Nitatu kuambia bazalendo, hii cessez-le-feu haituhusu si wazalendo, ile ni cessez-le-feu ya Felix na Kagame. Banajua paske Qatar ni investisseur mkubwa sana ku niveau ya Rwanda na ni investisseur mkubwa ku niveau ya Congo, sijui mu domaine ya maminerais na vitu vingine. Donc ni kati yao après ma sanction ya Union Européenne kuanguka contre Rwanda, Rwanda inaanza kulalamika. Baliona namna gani kipulize kenye batenda kuchipulizia iko ni Congo à travers president wetu pour que makoro yao sianguke, makoro yao sikufe, Kagame akuwe kama watapumua kidogo. Bako na deal na ule emir wa Qatar mwenyewe wanajua madili yuko nayo entre ya maminerais, parce que Qatar iko na investir plus de 7 milliards kwa kujenga aéroport pale Kigali, na ile aéroport itaservir, barasema itaservir entre RDC na Congo. Donc ni madili entre eux. Cessez-le-feu gani na jana Walikale inaanguka. Nitakwambia bazalendo, tusikuwe distress ye, oh, tulishaingia mcessez-le-feu, tunaweza kulala na amani, hakuna vita. Wenzetu sai ya Kisangani nao wanaanza kujiuliza eske watafika kwetu wala hapana. Nitakwambia basoda walikuya hapa, basoda walikuya hapa kutoka Goma, Bukavu mpaka hapa.
Naam.
Commandant 33e région militaire iko Runingu leo. Eske vraiment bako wanajisikia na amani kusema kwamba wanaikala Uvira alors que adui iko Bukavu? Eske bako wanajisikia na amani kabisa, wala bao bako tayari wanaweza kukimbia facilement, banatuacha sie mshida pandaki adui iko Kamanyola? Commandant, utusaidie, tuko tunajikaza société civile, mafikiri na machozi ya raia. Zile masociété civile tu zilikuwa zinapigana wakati ya sima hapa, zile masociété civile tu zilikuwa zinagongana hapa, hatubasikie. Mulamuki, mujikaze, sie bote tufunge safari mwai 2 jours, twende tumuone commandant région, tujue nini atatuambia. Bako tayari, habako tayari? Kama habako tayari, bao basoda batusaidie, bapatie bazalendo kyote kenye kiko tayari, batusaidie bapige ile benye liko pale. Papa Abdu, naweza kuwa alifuata Patria Luarika, ulishaanza, ulienda kuanza vita tangu ulianzaka, leo tena ulirudia, ulitokaka zamani ulirudia tena. Baba, bazalendo yote sitawatea majina paske muko bengi sana na adui haituzidii wingi. S'il vous plaît, cessez-le-feu ilifanyika Qatar haituhusu sisi wazalendo, nahusu mkubwa wa nchi Felix na mkubwa wa nchi ya Rwanda. Ile ni maaffaires yao, paske hatuwezi kuitika cessez-le-feu na adui iko hapa kumlango ya Kamanyola hapa, hatuwezi kukubali ile.
Asante.
Commandant secteur, muda wenyewe ulituambia kwamba utapigana na waza tulisha observe siku mingi. Leo tuko tunaenda kumwona vice gouverneur atuitishe na commandant secteur atuulizia yeye. Alituambia kwamba tutamuona kwa matendo, matendo yenyewe hatuyaone. Antuka ni wakati ya kuagir, na kama bata agir société civile, kama mkuagir, raia itaagir fasi yenu mweye.
Bwana ANDRE BYADUNIA, asante.
Nataka kumaliza papa, dakika tu moja tu au 30 secondes.
Sekunde. Haya.
Nitaka tu kusema société civile mtusaidie, kama mwa hamtaagir, population itaagir. Haitawezekana tubakie na bakomanda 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 mwingine na habafanyi kitu, tuwaone majipe tu na hakuna lolote. Abo ndo watatuangusha, paske sasa watakimbia Baraka, Uvira itaanguka. Kama hawatapigana batoke mu mwingine. Ndio décision ningawaza société civile iangalie namna gani tutaongea pour que tukamate hatua moja.
Haya. Asante.
Nashukuru sana, asubuhi njema kwa watu wote.
Asante. Basi msikilizaji mwingine hapa ni.